Station that plays you nothing but the best.
Location nimekaa mtu na sina
From the hottest drop
The best music on the best station.
Unipe mpaka kesho, kesho, kesho.
to the smoothest
I've been looking for somebody like you to play this party.
Bila shaka msikilizaji, this is the Beatline Radio giving the feel of energy and the vibe. Magic Entertainment iko hewani msikilizaji wa kwangu.
Beatline Radio keeps your world in motion.
Yeah, na na na. Yeah, na na na.
No silence, just the vibe.
Love Star music, how you mean? We give it to them night and day.
Okay, rocking my baby.
Beatline Radio, giving the feel of energy and the vibe.
Oya msikilizaji, the Beatline Radio giving the feel of energy and the vibe msikilizaji wa kwangu, the Beatline Radio, the heartbeat of the street, the sound of the night. Manze msikilizaji wa kwangu, good morning wherever you are listening this from, wherever you are watching this from. Karibu sana to the mpango mzima wa Magic Entertainment, the Morning Drive Show msikilizaji wa kwangu. Hope umekuwa amazing, umekuwa fiti kabisa. Siku nyingine mwecheche kabisa, tunasema God give us power to see the end of the year 2026. Kama kawaida venye wao tunasema Mungu Baba, Mungu Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Mungu Baba, God give us power to see the end of the year 2026. Msikilizaji wa kwangu, God is the sole source of life, the provider, the sustainer. Manzi tunasema God open our eyes, manzi aso zijipe. Msikilizaji wa kwangu, a good morning wherever you are listening this from. Ukoaje msikilizaji, unanipata ukiwa wapi? Unanitazama ukiwa wapi manze? Inaleta raha, inaleta mzuka kweli. Natumaini hiyo side yenye uko huko mambo iko shega, mambo iko swali kabisa. Manze tunasema tumejaa jaa, tumeingia Magic Entertainment, the Beatline Radio, Magic Entertainment, the Morning Drive Show. Manze mambo iko shega. To the world, nashukuru Mungu Baba. Don't take it for granted msikilizaji wa kwangu.
Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele.
Imagine msikilizaji, how you usually start your morning msikilizaji manze. How you usually do your things manze msikilizaji. Sikia how I usually feel your morning msikilizaji wa kwangu.
Tabu zangu zikiisha,
Tabu zetu zikiisha tunamuona Bwana Mwokozi wetu msikilizaji. Sikia tu.
nitamukaribisha.
Na msikilizaji wa leo wangu, msikilizaji wa kwangu leo asubuhi ya leo nilikuwa nataka tuangalie something that is very important in our life msikilizaji wa kwangu. But before tuingie into details tuchambue stories za leo msikilizaji. Nataka kwanza uniambie unasikiza ukiwa wapi msikilizaji wa kwangu, kwaje msikilizaji wa kwangu, what is trending this fantastic good morning manze. Hakuna mwingine anaitwa Triple K na kucheka anasema Vinny mambo iko shida, mambo iko sodakta kabisa, mambo iko shega kabisa, tuko fiti, tuko wagwa na hapa kitu ikawa ni mambo iko shega.
Nitapumzika kwa Mungu.
Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Charles Kijasha anasema Vinny manze niko looked kabisa, mambo iko shega, mambo iko fiti, amazing, tuko huko kitu kwa fiti kabisa. Na msikilizaji wa kwangu asubuhi ya leo msikilizaji, sijui wewe umeamkaje au was your night manze. Kama una mtu wa kuambia how was your night, how is you this fantastic woman, I make sure unaniambia pale hivyo wewe ukoaje msikilizaji wa kwangu. Kama Mungu Baba amekupa uwezo, chukua nafasi kidogo useme thank you God for giving me this chance of being alive today manze. Don't take it for granted. Watu wengi pale hivyo wanaendelea kuumia, wanaendelea kushangaa, lakini tunashukuru Mungu Baba. Oh, sikia tu msikilizaji. Yeah. Tabu zetu zikiisha tutamuona Mwokozi Mungu Baba. Ha, inaleta raha, inaleta mzuka kweli. Hii ni ingine mwecheche manzi. Na msikilizaji wa kwangu leo nilikuwa nataka tuangalie story nyingine fulani hapa, story amazing kabisa. Sijui what will be your take on that, eh? Lakini hapa nilikuwa nataka tuangalie is hustling better than going to school msikilizaji wa kwangu asubuhi ya leo ndani ya Tuvibe yetu nilikuwa nataka tuangalie hii story tuichambue tujue wewe unaweza ichukuliaje ama what do you think about this, eh? Unapata pale hivyo mayouthman wengi pale hivyo they are making a lot of money. Talk about kutumia mitandao ya kijamii kama social media platform, talk about TikTok pale hivyo, Facebook, Instagram, YouTube. This can be from content creation msikilizaji wa kwangu. Sijui wewe unaweza prefer gani, manake unapatanga pale hivyo asubuhi kila mtu ndo anaendelea kujiandaa pale hivyo aelekee kazini ama aelekee mahali wanga anatoa ungo yake ya kila siku. Na msikilizaji, nilikuwa nataka tuulizane hivi, maybe tu vibe, tupige story tujue mambo ikoaje. What is your take on that, the fact that hustling is hustling better than going to school? Manake utapata pale hivyo education is the best thing to invest right now, lakini utapata pale hivyo kila mtu hataki masomo. Everybody is talking about making money, making money. Sijui what is your take on that, eh? Manake utapata pale hivyo a lot of people are waking up pale pale, utapata pale hivyo kila mtu anaamka pale asubuhi, Kila mtu pale hivyo anaingia shughuli zake, wengine wanaingia pale hivyo social media platforms. Napata pale hivyo wengine wameenda job. Sijui what is your take on that? Is hustling better than going to school? Maanake ukisikiza story mingi siku hizi kila mtu anasema tu mimi nataka tu pesa, nataka tu pesa. Hii inakuja asubuhi ya leo maanake utapata pale hivyo kuna wale wazazi ambao wanaendelea kuandaandaa wanafunzi wao waende pale hivyo shuleni.
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu.
Maanake unapata pale hivyo kila youth man pale hivyo akona his own ama own ways of surviving huku. Maybe kama pako pale hivyo tawe, utapata pale hivyo kuna wengine wenye wanatoa pesa pale kwa mwini, talk about betting pale hivyo, talk about gambling, msikilizaji. Sijui wewe unaionaje ama unaichukuliaje the fact that utapata pale hivyo kila mtu anataka kuhustle, wengine wanataka kusoma. But there is a quote I was reading somewhere ilikuwa inasema education is the best thing to invest right now. It may not pay instantly but with time inaweza lipa. Sijui wewe unaweza ichukuliaje, msikilizaji wa kwangu. Hebu niambie wewe unaweza ichukuliaje manzee.
Nitavikwa
Maanake utapata pale hivyo everybody needs money. Na kuna quote fulani ambayo huanga inanibamba sana inasemanga money may, inasemanga aje, hebu niambie.
Hakika
Inasemanga money made a man to be mad. Ama inasemanga aje, hebu niambie. Good morning manzee. Na utapata pale hivyo kila mtu akona venye akona hustle zake mahali anatoanga unga yake ya kila siku, msikizaji. Nao utapata pale hivyo wanafunzi pale hivyo shuleni bado they are making money while they are in school. Talk about content creation from pale hivyo social media platforms. Kuna mtu mwingine hapa ananiambia Vinny na kucheki mambo hapa hapa Machakos, mambo iko shega, mambo iko fit to the world. Hebu niulizie hao watu wako ndani ya Magic Entertainment The Morning Drive Show. Ananiambia Vinny, hebu aulize, is social media making a relationship to be hard, msikizaji? Ama mitandao ya kijamii inafanya mahusiano ikuwe ngumu ama mambo ikoaje? So sijui hiyo unaweza ichukuliaje ama hiyo unaweza view aje tusaidie msikilizaji, manake ni kama unateswa na mapenzi. Hapa ananiambia Vinny, I used to have a girlfriend. Lakini pale for the moment nilikuwa nataka tukue in a relationship, akaanza kuleta mambo mingi mingi pale hivyo. Siku kidogo sikuwa naona DP pale hivyo, maybe sasa nataka tumsaidie. Anasema Vinny, ask your people, is social media making a relationship to be hard ama inazifanya zikuwe na uongo mingi? Maana utapata pale hivyo everybody in social media pale hivyo there are too many options manzi. Utapata pale hivyo kila mtu ako na vitu zake anazipea priorities pale hivyo. Kisiku kidogo pale tu umepatana na mtu wako alafu unapata tu kidogo hauoni DP manze, mambo haileti raha manze. Huyo msikilizaji nataka tumsaidie, anauliza is social media making relationships to be hard ama anazifanya zikuwe ngumu ama zinakaa tu mauongo? Manake ukiangalia siku hizi kila mtu pale hivyo, watu wengi wana complain, talk about toxic relationship pale hivyo zinawafanya wengine kwa vitu zingine deadly deadly za maisha, msikilizaji. Na ukiangalia history ya social media kufanya mapenzi ama relationship ikuwe more hard asubuhi ya leo msikilizaji, mimi naweza kuambia hivi, utapata pale hivyo social media there are a lot of options pale hivyo msikilizaji. Utapata pale hivyo kuna watu wengine wana slide pale hivyo kwenye DM, wanafanya mambo yao, wanapiga vitu zao pale hivyo safi. Sijui wewe unaweza chukuliaje ama unaweza mwambiaje, maana utapata pale hivyo social media inatupa ile chance ya kuexplore na kila mtu. So sijui is it supporting ama inafanya iharibike ama inaifanya ikuaje?
Huko nitapumzika.
Maanake utapata pale hivyo kuna pale hivyo social media kuna vitu zingine, kuna ile social influence pale hivyo wao inatupea pressure na kufanya kweli mapenzi yakae kama it is a very beautiful thing. Wewe unaona yule jamaa pale hivyo ni kama anateseka kiplani. And by the way msikilizaji, hiyo inaleta to a point whereby nilikuwa nasikiza story fulani ya story ya content creator fulani hapa 254. Alikuwa anasema kwa kipindi ambacho sitakitaja kwa sasa hivi, alikuwa anasema mimi ni kwenye maisha yangu kitu ambacho sitawahi kisahau ni kwamba pale for the moment nilikuwa natafuta ajira, nilikuwa naanza maisha hapa tao, nishabahatika kufanya kazi ya house help ama nannies, ama house major. Nilipopata ile kazi pale hivyo, kuna room moja nikaonyeshwa kila chumba pale hivyo hapa tu Nairobi. Nikaonyeshwa mahali nafaa kufanya kazi, nikaonyeshwa room fulani pale hivyo, siku ambayo niliambiwa nisiwahi ingia, msikizaji. Kumbe hizi vitu kwa hivyo hizi vitu they still happen hapa Kenya, msikizaji wa kwangu. Now the girl was saying pale hivyo alikuwa na ile curiosity, of course pia wewe msikizaji unaweza relate. The fact that umeonyeshwa maeneo ukaambiwa hapa ndo utakuwa unafanya kazi, lakini unaonyeshwa room fulani unaambiwa hii usiingie. Of course akapatwa na ile curiosity, akataka kujua je ni nini kwa hii room kwani. Alipoingia pale kwenye ile room msikilizaji, akapata two casket ama two coffins, moja ilikuwa na mzee na ingine ilikuwa na mtoto.
Now aliendelea kuelezea story yake pale hivyo, akasema ile curiosity ikampata, akataka kuona je ni nini iko ndani ya hii casket. Alipotazama akaona ndani ya coffin kuna mzee na ingine kuna kijana. Alipoangalia hivyo akachungulia ndani akaona kuna pesa. And now aliendelea kuexplain akasema now after there dakika kidogo hazikupita before the mwajiri wake ama the boss wake ampigie simu akamuuliza, is everything right? Now the girl was complaining, alikuwa anataka msaada pale hivyo asaidiwe, maanake tupata pale hivyo kuna ile mental torture. Of course umeona mtu pale hivyo, of course is a disease, eh? Umeona casket iko na pesa, ajichukua pesa, na the moment tu ametoka pale hivyo anapigiwa simu, anaulizwa kama everything is right. Kumbe hizi vitu hazikuwa zina happen tu kwenye zile movies za Nigeria tulikuwa tuna watch. Hapa Kenya bado zina happen. Msikilizaji, hiyo inatuonyeshaje tukae tukiwa safe msikilizaji.
Huko nitapumzika milele.
Inaitwa Magic Entertainment, The Morning Drive Show. Magic Entertainment, The Morning Drive Show, Beatline Radio, are giving the feel of energy and the vibe, msikilizaji wa kwangu. Nasemanga mornings are for greater energy, msikilizaji wa kwangu. Waking up each and every day with a purpose, msikilizaji wa kwangu.
Tabu zangu zikiisha,
Na msikilizaji wa kwangu, tukirudi kwenye history ya social media making relationships to be hard, eh?
akinikaribisha
Unapata pale hivyo kuna zile unrealistic expectation kwa mahusiano ambapo zinaweza tokana na pressure ya social media, eh?
nyumbani kwako, hapa
Kuna mwingine hapa niambia Vinny, hiyo story ni ya kweli, manake mimi nikaweza jipata kwenye hiyo situation, hata sijui naweza fanya nini, manake we are side hapa 254 mambo inaendelea kuchange. Vitu zenye tulikuwa tunaziona pale hivyo haziwezi happen saizi ndo zina happen, msikilizaji wa kwa. Good morning now.
Nitaketi kwa furaha.
Sijui kama msikilizaji, have you ever found your partner cheating in social media, eh? Ama ukapata pale hivyo kuna kwa mahusiano mtu wako lakini bado yako na mahusiano mengine pale kando ndani ya mahusiano mengine hiyo yenu. Hebu niambie. Je, do you think it is right for couples ama people who are in a romantic relationship to share their password, eh? Ama is posting your girlfriend ama your girlfriend is necessary? Maana ukiangalia saa hii pale hivyo Valentine inaweza kukaribia, sijui amekuuliza will you be my Valentine ama uziwe unaendelea tu kukaza. Sijui what is your take on that? Is posting your spouse ama your girlfriend ama your boyfriend necessary? Ama wewe ushajipata kwenye situation ambayo ulikuwa una share your password na your girlfriend ama your boyfriend, msikilizaji wa kwangu, hebu niambie. Can you share that thing, eh? Maana unapata siku hizi kila mtu pale hivyo asubuhi ya leo msikilizaji, tukiendelea kuchambua mambo ambayo inaendelea msikilizaji wa kwangu, eh. Utapata pale hivyo of course mambo ni mingi, utapata pale hivyo side chicks, kuna pale hivyo utoka about hizi vitu zinaendelea ku increase sana za side chicks na hao wengine side chicks na side chicks and side guys. Unapata pale hivyo kila mtu anaweza kuwa na kuna jamaa mwingine aliniambia Vinny, hiyo inaitangwa emergency, kuwa na tuna plan B, eh. Sijui wewe unaona mambo ikielekea aje, ama ushajipata kwenye mahusiano ambayo ulikuwa unajipata tu mpenzi wako ama your spouse alikuwa ana cheat pale hivyo social media platforms, maybe ni pale hivyo Facebook, talk about WhatsApp, eh, akikupost maybe anakuhide pale hivyo, umejipata huyu ndio unajiview ukiwa peke yako, msikilizaji, very bad, eh. Na msikilizaji wa kwangu, leo kuna kitu kingine hapa muhimu nilikuwa nataka tuiongelee, tuichambue, tujue mambo iko aje. But mimi nitamtebu niambie kama wewe ushajipata kwenye that situation, eh. Inaleta raha, inaleta mzuka kweli manzie. A Beatline Get Radio giving the feel of energy and the vibe, msikilizaji wa kwangu. Na kuna kitu fulani hapa nilikuwa nataka, nilikuwa story fulani nilikuwa naicheki pale hivyo jana, eh. Kuna msichana fulani pale hivyo kwenye social media platforms alikuwa amepost pale hivyo kwenye ukurasa wake. Akauliza, guys, nataka hapa ni kuna kitu inanisumbua, can you date someone mwenye ako na pesa mingi kukuliko, maybe you are a boy ama you are a girl, eh? Ama can you date someone mwenye ako na pesa mingi ama who earns less than you? Maana unapata siku hizi kila mtu ako na priorities, msikilizaji wa kwangu, eh. Kila mambo ni mingi, mambo ninaendelea kuhappen, eh. Sijui we, can you date someone mwenye ako na pesa mingi asubuhi ya leo msikilizaji? Can you date someone who earns more than you ama who earns less than you, mazee? Maanake ukiangalia relationship za siku hizi unapata pale hivyo everybody is complaining, huyu anibai hizi vitu, huyu anifanyii hivi, sifurahi venye amnifanyii poa manzi. Hebu wewe niambie msikilizaji, can you date someone mwenye who earns ama who earns less than you ama who earns more than you? Maybe you are a girl ama you are a man out there manzi, hebu niambie. Maanake kuna zile social expectations.
Pale hivyo in the society unapata pale hivyo, let me talk this thing up from this angle. Unapata pale hivyo in the society there is a certain way ambapo man anafaa kuwa expected. Acha nitumie hii example ya wanaume sana sana. Maana unapata pale hivyo in the society everybody kuna venye design ana expecting mwanaume akuwe. Yaani unapata pale hivyo kila mtu ana expect mwanaume akuwe na pesa. Tebu wanaume mniambie asubuhi ya leo, is it right for you to date someone who earns more than you ama less than you? Msikilizaji wa kwa good morning now. Maana utapata pale hivyo kuna pale talk about ego in the society, talk about teamwork and to grow together pale hivyo in society. Maana ukiangalia hii situation ya mapenzi pale hivyo society inatakanga vitu mingi, ama ukiangalia we, can you date someone mwenye anapata pesa mingi, maybe anafanya kazi kubwa kukuliko ama ana earn pesa mingi kukuliko. Hakuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny manze, mimi nikifanyiwa hivi haitaleta raha, kutakuwa na ile kudhalishwa ama ile kufanyiwa like kwa ni kama uko weak in this life ama you are not making it in life bwana." Oh, kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, siku hizi unapata pale hivyo ma youth man they lack commitment in the youth." Unapata pale hivyo they don't want to give their best, eh? Hawataki kutafuta, so they end up being in relationship with watu wenye wamepata pesa, people wenye they are already make it, they are sha make it in life, eh? Kuna mwingine hapa ananiambia, "Vinny, that hiyo inakuanga inasababishwa sana na that the fear of being alone pale hivyo." Maana utapata pale hivyo yani kuna kitu tu haikai fiti, kitu hii haileti shangwe bwana. Asubuhi ya leo msikilizaji wa kwangu tunaendelea kuvibe, unaniambia unanipata ukiwa wapi, unasikiza ukiwa wapi msikilizaji wa kwangu. Mambo iko fiti, mambo iko wagon manze, tunaendelea kuingia ndani ya Magic Scientific the Beat Light Radio manze. Hebu niambie, can you date someone who earns more than you ama who earns less than you manze? Na mimi nakuwa nakutambua sana. Coming back in a few, msikilizaji wa kwangu, stay tuned.